Japokuwa nyama ya sungura ni miongoni mwa nyama zenye faida kubwa sana kiafya, bado ulaji wake ni kiwango kidogo, hali inayochangiwa na mwitikio mdogo wa wafugaji wa sungura. Ulaji wa nyama ya sungura una faida nyingi kiafya kama ifuatavyo. Ina kiwango kidogo cha mafuta ya fat, yaani kiwango chake ni gramu 6 kwa gramu 100 ukilinganisha na nyama zingine. Sungura ina kiwango kidogo sana cha rehemu, yaani yale mafuta ya cholesterol, na inakadiriwa nyama ya sungura huwa ina kiwango cha miligramu 57 kwa gramu 100 ya nyama. Sungura ni chanzo kikubwa sana cha protini, kiwango chake huwa ni gramu 21 kwa gramu 100 ya nyama. Kama hukuwahi kusikia, sungura ina kiwango kikubwa sana cha mafuta ya omega 3 zaidi ya nyama ya kuku, ng'ombe na nguruwe. Sungura ni chanzo kizuri sana cha vitamini B3 na B12, lakini pia ni chanzo kikubwa cha madini. Madini yapi? Kiwango chake huwa ni 204 gramu kwa phosphorus na 292 miligramu kwa potassium. Ina kalori, yani calories chache sana 795 ukilinganisha na nyama ya kuku ambayo ina calories 810, ng'ombe na nguruwe zina calories 2015 na kondoo 1420. Hivyo basi tunapaswa kutambua kuwa tunapofuga sungura sio kwamba tunapata faida kwa mauzo yanayotokana na ufugaji wake, lakini pia tunapokula nyama tunaongeza virutubisho muhimu sana katika miili yetu. Kwa hiyo anza sasa kufuga sungura, nufaika kuhusiana na bidhaa zake. Ziko faida nyingi sana kutokana na sungura, yaani mnyororo wa thamani. Kuna nyama, kuna ngozi, kuna mkojo, kuna kinyesi, kuna mifupa, lakini pia hata muonekano wake ni moja ya mnyororo wa thamani ya sungura. Kwa hiyo yote hayo tutayazungumza katika chaneli yetu ya BROZ Enterprises. Usisahau kusubscribe na tukutane katika video zingine.